Kwamba yeye hawezi tengenezea watu wengine barabara, hawezi tengenezea watu wengine barabara. Mimi nataka kuambia Gachagua, wewe ulitupata kwa opposition. Gachagua, wewe ulitoka kwa serikali ukatupata kwa opposition. Wacha kutuletea vitisho yako ya upuzi wewe Gachagua. Ulitoka kwa serikali ukatupata kwa opposition. Ukitaka kurudi kwa Ruto, wewe rudi. We don't care. Wacha kututisha tisha. Ulitupata kwa opposition Gachagua. Nyinyi ndio mliweka Ruto kwa uongozi, sio sisi. Nyinyi ndio mliweka Ruto kwa uongozi. So wacha kutuambia hapa ati lazima ikuwe wewe. Wacha kuwa selfish. Hiyo ni lugha ya kuwa selfish. Kwa sababu we are fighting, we are having a common goal. Hii common goal ni ya kushika swara na kila mtu ako na umbwa yake. Haijalishi ni umbwa gani itashika hii swara, bora swara ishikwe. So wewe Gachagua, wacha kutisha tisha, wacha kututisha tisha. Usifikiri ati Ruto ni threat kwetu sana. Usifikiri ati sisi tuko na shida sana na Ruto. Nyinyi ndio mliweka Ruto, wewe Gachagua. Nyinyi ndio mliweka Ruto. And we don't care. Wacha kututisha tisha. Gachagua, wacha kututisha tisha. Kutuambia ati lazima ikuwe wewe, lazima ikuwe wewe. Ati huwezi tengenezea watu wengine njia, huwezi fanya nini. Ama simama na hiyo DCP yako. Simama na hiyo DCP. Ujiisolate. Turudi vile tulikuwa 2007. Simama na hiyo DCP. Wewe kuwa presidential candidate wa DCP na utafute running mate Mkikuyu. Wacha kututisha tisha Gachagua. Don't destabilize the opposition kila mara na mdomo yako, mdomo ya ukabila kila saa kutoa matamshi ambayo ni ya kuleta uzushi kila mara. Wewe Gachagua. Gachagua bwana, wewe usifikiri wewe ndio muhimu sana kwa hiyo opposition. Wewe ulitoka kwa serikali ukatupata kwa opposition. Sisi tumekuwa kwa hiyo opposition. Wewe ukiwa kwa serikali tulikuwa tunapinga hii serikali, wewe ukiwa ndani. Wewe ulikuwa unatetea Ruto. Wewe ndio uliweka Ruto kwa uongozi, alafu unakuja kwa opposition kututisha tisha, kutuambia ati lazima ikuwe wewe. Gachagua, mimi nataka kuambia kwamba na hawa akina Kalonzo na akina Sifuna wasibembelezane na wewe. Ukitaka kwenda kwa Ruto, go. We don't care. Wewe enda. Na mimi nataka kuongea kusema hivi. Sisi kama Linda Mwananchi na wafuasi wa Linda Mwananchi Kenya mzima, hatujawahi sema sisi ni Babu Owino. Hatujawahi sema sisi ni James Orengo. Sisi kama wafuasi wa Linda Mwananchi from the word go tumekuwa tukisema sisi ndio Sifuna. Hatujawahi sema sisi ndio James Orengo. Hatujawahi sema sisi ndio Babu Owino. Sisi kama wafuasi wa Linda Mwananchi. That is a universal declaration that must be respected by all Linda Mwananchi leaders. Uamuzi ya Wakenya. Wakenya wakisema kwamba sisi ndio Sifuna, it has a meaning. Wakenya wakisema kwamba sisi ndio Sifuna, it is not just a mere slogan. Wakenya wakisema sisi ndio Sifuna, it is not just a mere slogan. It is an idea because Sifuna represents the change that Kenyans want. Kwa hivyo sisi hatutaki kusikia hii mambo. We don't want to be shortchanged. Hakuna watu wanaweza enda kukaa kwa boardroom wabadilishe uamuzi wetu kama Wakenya. Our universal declaration that Edwin Sifuna is our presidential candidate in Linda Mwananchi, not any other. It cannot be debated, it cannot be discussed. That one is a universal declaration that must be respected by everyone in Linda Mwananchi. Nyinyi endeni mkae muongee nani atakuwa party leader, nani atakuwa treasurer, nani atakuwa chairman. Hiyo hatuna shida nayo. Lakini msiende kwa boardroom kuongea mambo ya presidential candidate. Sisi kama wafuasi wa Linda Mwananchi tulishafanya uamuzi, na hiyo uamuzi inaitwa Universal Declaration which cannot be changed by anyone except God. Ni Mungu tu peke yake anaweza badilisha uamuzi. Our declaration as Kenyans, Wakenya kutoka Mombasa mpaka Malaba, kutoka Lokichogio mpaka Migori, tulishaamua kwamba sisi ni Sifuna. Hatujawahi amua sisi ni Orengo. Hatujawahi amua sisi ni Babu Owino. We want our declaration to be respected. Orengo na Babu Owino na Sifuna na Caroli Omondi na Osotsi, msiende kukaa kwa boardroom kuongea mambo ya presidential candidate.
Enda muongee agenda zingine. Mambo ya presidential candidate tulishaamua. You cannot discuss it. You can't discuss that one. Tulishaamua. Ongeeni hizo vitu zingine. Hata mimi naona Babu Owino anataka kuwa party leader, Orengo anataka kuwa party leader. Hao wawili wote ni Wajaluo. Sifuna hata asiende hapo, wafungiwe kwa room, wapiganie kwa hiyo room. Wakitoka ndani, si ni Wajaluo wawili? Wakitoka huko ndani, wakuja watuambie wameamua nani akuwe party leader. Orengo na Babu Owino. Lakini mambo ya presidential candidate hiyo tulishaamua ni Sifuna, na hiyo haiwezi badilika. It cannot be changed. Hatutaki mchanganyiko sisi, hatutaki mchanganyiko. Na wafuasi wa serikali ndio wanaongea mambo ya Linda Mwananchi sana. Wafuasi wa serikali ndio wanalipwa shilingi 200 kuongea mambo ya Linda Mwananchi kwa mitandao na kila mahali. Wafuasi wa serikali, kwa sababu Linda Mwananchi ndio inafanya Ruto hapati usingizi kwa sababu ya Linda Mwananchi. Sifuna ndio anafanya Ruto hapati usingizi, ndio kwa sababu wafuasi wa serikali wanalipwa tupesa kidogo kidogo, wakuja waseme sisi si, lazima Orengo akuwe presidential candidate. Watu wa two term ndio wanaongea hizo vitu. Ati lazima Orengo akuwe presidential candidate, lazima Babu Owino sijui akuwe nini, lazima fulani akuwe nini. Watu wa serikali, and we know them, all of them. Akina Gabriel Oguda kwa mitandao, huyu Gabriel Oguda ambaye ni blogger wa two term na wengine ambao wanasambaza hizi ujinga zao, wanalipwa na Itumbi na Raymond Omolo shilingi 200 200 kuja na hii movement hamuiwezi, hamuiwezi, hamuiwezi. Kama Ruto alimwaga mabilioni hapo Ol Kalou na akashindwa, alimwaga state machinery yote hapo Ol Kalou na akanyoroshwa. 2027 tunaenda kumnyorosha Ruto na pesa yake. Tunajua Ruto ako na pesa mingi kushinda nchi ya Kenya. Tunajua Ruto ni tajiri, amekuwa tajiri kushinda nchi ya Kenya. But 2027 pamoja na hiyo pesa yake na state machinery yote, tunaenda kunyorosha Ruto. And we are not laughing. We are not joking. Asifikiri ile option Ruto amebaki nayo ni kufikiria ataiba kura, atamanipulate IEBC aibe kura. My friend, anybody who tries to reach the 2027 election, anybody who tries to reach the 2027 election will be forced to flee from Kenya. Things will never be usual. Things will never be the same again. Mtu yoyote atajaribu kurig election ya 2027, mtu yoyote akijaribu kurig, itamforce huyo mtu atoroke Kenya. Things will never be the same again. Unajua wamekuwa wakiiba kura huko nyuma nyuma, watu tukijifanya wajinga. Hii ya 2027, anybody who is having an idea, contemplating or imagining of reaching the 2027 election, huyo mtu ako na shida. Na kama unafikiri unaweza iba election ya 2027, safirisha familia yako kwanza itoke Kenya iende nje. Safirisha kwanza. Because things will not be as usual. Mimi nataka kusema sisi kama Linda Mwananchi tuko ngangari na haturudi nyuma na hatucheki, na tuko na Edwin Watenya Sifuna ambaye yeye ndio kiboko ya Ruto, yeye ndiye anafanya Ruto halali, na wamesema Uhuru anasponsor opposition, Uhuru anasponsor Linda Mwananchi, Uhuru anasponsor Sifuna. Uhuru hajaanza kutoa pesa, na sisi tunapiga magoti, tunaomba usiku na mchana Uhuru apatie Sifuna pesa. Uhuru, kama unanisikia, tafadhali patia Sifuna pesa. Ikiwa hujaanza kumpatia na wanalia, sasa Uhuru akianza kutoa hiyo pesa, si watakuwa wanahara mara tatu per hour? Watakuwa wanahara mara tatu per hour. Tunakuomba Uhuru, Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto ya Jomo, kama unaweza patie Sifuna pesa kama jamii ya Mulembe, tunaomba mpatie. Tunakupenda Uhuru, we love you Uhuru, tunakupenda. Unajua wewe hao wanakuchukua wewe kama adui yao. Sasa wanataka pia sisi tukua adui yako. Wakati huyu Uhuru alisponsor, alipatia Raila pesa kwa election ya 2022 na sisi tukapigia Raila kura. Mbona hatukulalamika? Mbona hawakulalamika? Mbona hawakulalamika wakati Uhuru alisponsor, alipatia Raila pesa kwa election ya 2022? Sasa akipatia Sifuna, watu wa roho chafu, watu wa roho ya shetani, watu wa kinyongo, watu wa chuki. Na mimi nataka kuwaambia kwamba Ruto lazima ataenda nyumbani. Hakuna kitu Ruto atafanya. There is nothing He will do. Kadi ya mwisho ya Ruto ilikuwa kuleta Raila. Hakuna kadi ingine ako nayo. Amejaribu kule Luo Nyanza, imeteleza. Imeteleza. Ile kura ako nayo saa hii intact kwa mfuko yake ni kura ya Wakalenjin. But ya Kipsigis pia inakaa hivi hivi. Tunataka kuambia Dr. William Samoei Ruto, August tarehe 10 saa 5 na dakika 59 usiku, 11:59 midnight, Dr. William Samoei Ruto, uwe umepaka umetoka State House. Hatutaki kusumbuana na wewe. We want a very peaceful transition. Hatutaki tukulazimishe utoke State House, kwa sababu tukisema tukulazimishe, tutakulazimisha na njia mbaya. Prepare to hand over power peacefully. Ile kitu bado tunakudai Ruto, ile kitu bado tunakudai. Hatukudai barabara, hatukudai hospitali, hatukudai nini. Tunakudai tu kitu moja, peaceful transition 2027. Asanteni.
Hamudai hata.